Waheshimiwa wenye viti wenzangu wa UWT wilaya zote za mkoa wa Kigoma, makatibu wa UWT wilaya zote mkoa wa Kigoma, waheshimiwa sana wajumbe wa kamati ya utekelezaji ambao kwa kweli ninawashukuru sana kwa namna mnavyonisaidia, mnavyotusaidia mimi na katibu wangu kuhakikisha jumuiya yetu inakwenda. Nawashukuru sana wajumbe. Lakini kubwa zaidi ni washukuru wajumbe wote wa baraza la UWT mkoa wa Kigoma. Kipekee ni washukuru sana wabunge wetu wa UWT ambao ni wawili wapendwa wetu, Mheshimiwa Josephine Ngenzabuke, Mheshimiwa Zainabu Katimba. Ninawashukuru kwa sababu ni zao la UWT. Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani wa viti maalum ambao ni zao la UWT, lakini pia mkiungana na wamama wengine wajumbe wa mkutano mkuu, ninyi ndio mliofanya kazi ya kuniweka mimi mwenyekiti wenu madarakani. Nataka niwaambie waheshimiwa madiwani, mimi Agripina Zaituni Buyogera, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kigoma, ambaye ninasimamia kanuni hii ambayo ndiyo sheria mama ya UWT, nataka niwathibitishie waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wenu ninawapenda. Asiwepo diwani ambaye anateseka na kivuli chake. Kanuni hii ambayo ndiyo sheria mama inayotuongoza sisi wote, ninawaambia mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti hiki, sitamwonea diwani yeyote kutotimiza haki yake au kupata haki yake eti tu kwa sababu za ushabiki wa kisiasa. Sio Buyogera. Ndio maana mnaona mtiririko wa mgawanyiko wa majukumu, tunaenda ngazi kwa ngazi. Unaanza kwenye shina, unakuja kwenye tawi, unakuja kwenye kata, unakuja kwenye wilaya, unakuja kwenye mkoa, hatimaye taifa. Kwa hiyo sisi tukiwa kwenye mkoa hapa tuna imani ninyi ndio wawakilishi wetu kule kwenye wilaya. Ofisi ya UWT ikiwa na amani, tukiwa na mshikamano, ndio tutazaa matunda mazuri kwa ustawi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi narudia, nawapenda. Changamoto ni sehemu ya maisha, na kila penye changamoto ndiyo kuna mafanikio. Kwa hiyo changamoto tulizonazo hizi ambazo katibu wa chama amezibabadua kwa utulivu, huu ndio ushindi wetu. Tukizichukua hizi changamoto tukazijadili kwa pamoja, tukazigeuza zikawa fursa kwetu, kesho tunaenda kushangilia mafanikio makubwa sana. Kazi yangu ni msimamizi wa kuona mambo yote yanakwenda. Naomba nikupongeze, niipongeze kamati yangu kwa namna ambavyo tumekaa tukaumiza vichwa, tukashauriana kutafuta kamati ya uchumi ambayo itatusaidia. Kamati ya uchumi itatusaidia kutuongezea mawazo, na hili ni agizo la taifa chini ya mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa sana Mary Chatanda.
Chatanda oye!
Chatanda oye! Samia oye! Tumetoka tulipoanzia, sasa tuna mwaka tukiwa madarakani. Kwa hiyo muda wa kusomana, muda wa kujifunza, muda wa kusomana tabia, muda wa kuzoeana umekwisha, mwaka unatosha.
Tunapoanza mwaka wa pili, huu ni mwaka wa kazi. Kwa hiyo lazima tuiheshimu kanuni, lazima twende kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini lazima tuheshimiane. Binadamu, ndugu zangu, hakuna binadamu yeyote asiyetaka kuheshimiwa. Kama wewe unataka kuheshimiwa, tambua na heshima ya mtu mwingine. Hivi leo katibu wangu unaweza ukaandika barua, tunaitisha kikao muhimu kama hiki cha kuja kutangaza wageni wetu, kamati ya uchumi ambayo itatusaidia kutafuta vyanzo vya mapato kuinua jumuiya yetu mkoa wa Kigoma. Alafu watu wanaacha kuhudhuria kwenye kikao hiki, wanaenda ziara. Unatoa taarifa, afisa mtendaji wa UWT, unatoa taarifa kwamba kwenye simu niko ziara. Katibu, hii naomba uinoti. Hatuwezi kuendelea na dharau za namna hii. Maanake unaweza ukafanya hivi kwa sababu tu mwenyekiti ni Buyogera, labda humheshimu, humpendi, lakini huyu ndio mwenyekiti kwa mujibu wa hapa nilipo. Sipo kwa huruma ya mtu, ni maelekezo na mapenzi ya wanawake wa jumuiya ya UWT mkoa wa Kigoma. Oye! Ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu, mimi sichagui, sibagui, atakayenizika simjui. Na kwa kawaida ya uchaguzi, ukishashinda wewe ni kiongozi wa watu wote. Yaani wewe ulinipigia kula, hukunipigia kula, mimi ndio mwenyekiti wako. Sihitaji kujenga majungu. Ninahitaji niwasiliane na katibu wangu anipe ratiba ya kazi, tunakwenda vipi, tunaongoza vipi. Leo ni kikao, kesho ni ziara, leo kuna mkutano, leo kuna kutembelea. Hiyo ratiba naipata kwa katibu wangu, kwamba mwenyekiti ni wa watu wote na mwenyekiti ni rafiki wa kila mtu, kwa sababu mimi naelewa wapo mabingwa wa kupaka matope watu. Kwenye siasa tuna watu ambao utafikiria wameenda shule kwa ajili ya kuchafua nyota za watu. Sasa mimi ndani ya moyo wangu ninavyoamini, ninajua ukiishi kwa unafiki, ukaendelea kuwagawa watu, ukasema unawagawa watu ili uwatawale, ninajua utawagawa kwa muda, hutoweza kuwagawa miaka yote. Kwa hiyo nikiwa na utulivu wa rohoni, nikifanya kazi yangu kwa uaminifu, kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, ninaamini iko siku uongo utajitenga, ukweli utasimama. CCM oye! UWT imara, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima. Mitano tena kwa mama. Tuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi, kwa sababu nimewaambia miaka iliyopita kama tulikuwa tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi, awamu hii lazima wanawake tufunge zikaze. Amiri jeshi mkuu wa nchi hii ya Tanzania ni mwanamke.
Ndio.
Hivi wanawake tunashindwaje kujiamini?
Sema mama, sema.
Wanawake tunashindwaje kutembea kifua mbele? Wanawake wa Kigoma tuko tayari, tuko mstari wa mbele kuhakikisha kura za Chama cha Mapinduzi zinajaa za kutosha.
Nyumba kwa nyumba.
Na hiyo kazi nawaaminia, mnaijua sana. Sasa Simba Jike temu hii ndio niko na ninyi, tunaongeza nyumba kwa nyumba.
Mpaka kieleweke.
Sauti yenyewe hiyo akisikia wapinzani wanajua jeshi limeingia. Ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo ndugu Zangu, ili tufikishe heshima hiyo, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aijue kazi ya mkoa wa Kigoma ni wanawake kushindana kwa pamoja, kushikamana pamoja, kupendana. Umoja wetu ndio utatangaza sura ya Kigoma. Naomba kama kuna watu wanatengeneza figisu za chini kwa chini, waache, tushirikiane kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, tusitafute sura ya mtu. Mimi nawaahidi sitadili na jina la mtu kama umefuata taratibu zaidi. Simameni pamoja wanawake.